Na baraka tele katika maisha yenu ya kielimu ambayo mnatarajia kwenda kuyaanza ama kuendelea kadri siku zinavyozidi kwenda, ili hatimaye na nyinyi mje kuwa ni viongozi wetu wazuri sana.
Kanisaulisha mengi tabu nilizopitia.
Walimu wetu mahiri wazidishe uhodari kutulea wanafunzi, Mungu wetu kiongozi, Mola aweze nyanyua shirika hili sawia, ni bora kwa jamii, Mola atupe imani.
Wanafunzi wanaosalia shuleni, nyote mliohudhuria, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote, tunapenda kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kuwa miongoni mwa wahudhuriaji wa sherehe hizi za mahafali. Kwa hakika si kwa ujanja wala matakwa yoyote miongoni mwetu, bali na kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kusimama mbele yenu nikiwa mmoja wa wahitimu sio tu kitendo cha heshima ya kipekee niliyopewa kwa niaba ya wenzangu, bali pia ni ishara ya shukrani kuu tulionayo kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa Misukosuko, papa na nyangumi waliohatarisha usalama wa safari na hata uhai wetu, lakini tuliendelea kushikilia tanga lishuke, kwani tulijua fika kuwa merikebu huvutia kuitazama ikiwa pwani. Lakini hilo sio lengo la kutengenezwa kwake, na mwisho wa yote juhudi hizi zitakuwa kuleta maana mbele ya macho yetu siku moja, na leo siku hiyo ipo karibu mno.
Barabarani. Sasa nichukue fursa hii kwa heshima kubwa, hii ndiyo Ilala, na unaposema Ilala ndiyo Dar es Salaam. Nilimwambia siku ile Mheshimiwa Rais kwamba jiji hili ni jiji la gharama, jiji la salama, kila ufanyalo ukose lawama, wanaochemsha wanahama, kama unabisha kamuulize mama. Ndiyo Dar es Salaam ilivyo. Sasa karibu sana, nikukaribishe uzungumze na watoto.
Ilala oye! Nyie mko vizuri zaidi. Hebu tujaribu tena. Wahitimu oye! Na mnakumbuka kitu ambacho serikali inafanya kwenye elimu. Nimeambiwa, mmesema hapa swala la ada ya mitihani. Serikali na Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alisema hebu ziondoeni. Nyie tumeondoa ada mashuleni, shule za umma tumeondoa ada. Sio elimu bure, elimu bila ada. Tumeondoa ada. Sasa ada ya mitihani tunakwenda nayo vipi? Imeondolewa. Ombi lenu mmesema tuangalie na shule binafsi, na alibeba hivyo lilivyo, lakini tunaona nia madhubuti ya serikali yetu na hasa ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa hakika kuwekeza sana katika elimu. Kuwekeza, nilisema hapa, nadhani kila waziri akisimama atasema sekta yake kwa kweli imepata upendeleo. Mimi kwa haki kabisa naweza nikasema awamu ya sita, mimi waziri wa elimu, naona sekta yetu imepata upendeleo mkubwa sana kutoka kwa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na nyie vijana wote mnaohitimu msimuangushe, someni kwa bidii. Samia oye! Bado mnaendelea kushinda, hebu jaribu Samia oye! Vijana vipi bwana? Samia oye!
Wanakuja kuonesha maonesho ya ukakamavu ya taekwondo.
Yes.
Vijana wanapatikana hapa hapa, wamechanganyika primary, wamechanganyika na sekondari. Yote ni kuonesha ukakamavu. Kuna teke lingine la dojo ambalo usawa wake linapigwa kwenye mbavu. Yote ni kuonesha jinsi gani ukakamavu upo kwa vijana wa Ilala Islam. Twende. Watoto. Tuendelee. Hey! Hey! Uko unatutisha. Angalia moto na vitambaa vyetu. Moto na vitambaa. Moto na vitambaa. Moto na vitambaa. Tukasema hawajajituma. Lakini ikikupendeza unaruhusiwa kuwatunza. Halo? Ni mchezo wa hatari. Angalia. Anatuonyesha bwana bwana moto bwana. Ni moto. Sio wengine mioyo yetu midogo. Bwana bwana angalia bwana. How many? Halo? Bwana bwana usi moto umewasha hapa tumeuona. Huu ni moto kweli au? Bwana. Bwana. Ukinasa hapo. Ukinasa. Mheshimiwa
Asalamu alaikum. Asanteni kwa wote kwa kufika hapa. Tuko mbele yenu kwa ajili ya mpendwa wetu Naifat baada ya kumaliza form 4 na tunamtakia mtihani mwema. Tuko hapa kwenye hafla fupi ambayo tumekutana hapa kwa sababu yake. Ni sipendi kuongea mengi sana. Napenda kwanza kuwashukuru wote mliofika hapa. Bibi yake aliyekuja na flight ya jana usiku, hongera sana kwa kumleta hapa. Amekuja na ndege jamani, msinani sana. Baba, mama na wengine wote. Moja kwa moja tutaenda haraka haraka, tunaomba tumie muda kidogo. Naifat, tunaomba kwanza utabasamu. Baada ya hapo tukio linalofuata kwa haraka haraka tunaenda kwenye ukataji wa keki. Ni wasawa zawadi, wasawa machopochopo, wasawa zawadi. Bila tunaanza na baba. Baba karibu kutoa zawadi jamani. Mpokeaji zawadi ajiandae hapa maana tunazo nyingi sana. Haya. Baba, karibu baba. Kidogo kutokana na wakati tutaenda haraka haraka. Haya.
Ukishampa tu unaondoka.
Tunafanya hivi jamani, ionekane. Haja kwa haya jamani. Baba huyo. Baba.
Macho matano.
Hapa tuna division 1 jamani. Semeni inshallah. Tuna division 1, semeni inshallah. Mama huyo, mama huyo, mama huyo. Mama Mama, mama huyo.
Basi unaweza kubeba ugawe hospitali kwa sababu mavitu ni yatakuwa ni mengi kama vimixiwe mumu pilau na nini mumu.
Mama, mama huyo, mama.
Si ndio nakwambia kwamba
Mama, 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 mama.
Jamani, nimetulia mpaka Sangoma.
Bibi anataka shule, bibi. Bibi huyo, bibi.
Mungu ni mkubwa, binti amefikia hatua kama hii.
Amin.
Nasema alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi taqabbal dua.
Haya, hiyo bado.
Ai.
Bibi umesahau kimoja.
Haya, mama mkubwa kazi.
Mama mkubwa, mama mkubwa. Kuangalia kule jamani.
Angalia dada, angalia. Kuna boksi pale.
Asante tayari. Zawadi, pokea binti, pokea zawadi.
Mama yake mdogo huyo. Odo, odo huyo, odo, odo huyo, odo. Kaka, kaka huyo, kaka. Kaka, kaka. Shangazi huyo. Wacha wewe. Division 1.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Naifat J.KASSIM. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwafikisha ndugu zangu mbalimbali hapa. Nimefurahi binafsi, nawatakia maisha mema. Pia nashukuru kwa kuitikia wito wangu. Namshukuru Mungu kanifikisha mpaka siku ya leo.
Nini furaha yako baada ya kuwa umehitimu kidato cha nne?
Furaha yangu mimi ni kuhitimu na kumaliza.
Baada ya kuhitimu, nini matarajio yako siku za usoni?
Ndoto zangu mimi kuwa mhasibu na
Katika kiwango gani?
degree.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana tawwab innaka antat tawwabur rahim. Allahumma jammilna afiyat wa salama wa haqiqati mujibatin nadama innaka antas samiul du'a ya rabbil alamin. Allahumma in kana sharri karibuna fab'idna, wa in kana khairi ba'idna faqaribna, wa in kana khairi fi samai fanzirna, wa in kana khairi fil ardi fakhrijna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.
Nyie ndio mnatuchafulia mkanda.
Hakika sherehe yetu imefana sana kwa wale wote mliohudhuria na kwa wale ambao hamjahudhuria mtajionea. Tunawashukuru wote mliofika hapa. Jamani, tunawapenda na tunawatakia kila la heri, bila kumsahau mdogo wangu tunamtakia Division 1 ya A zote saba jamani. Na Mungu amfanyie kila la heri ili aweze kutimiza malengo yake. Tunashukuru wote bila kumsahau Mama Shua aliyekuja na flight ya saa 12 na ataondoka saa 12. Kwa hiyo wale wa Mwanza mjiandae kumpokea saa 1:45 za asubuhi, bila kumsahau Mama Osa. Haya, niaba ya mama yake na baba yake tunawashukuru sana na Mungu awazidishie na aongezee pale mlipopatoa. Amin.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kamjalia kamaliza form 4 na tunamwombea Mungu inshallah amjalie apate division 1 ya A zote. Mwenyezi Mungu amjalie afanikiwe aende mpaka chuo. Form 6 tunataka, hatutaki uishie form 4. Form 6 ndio ende chuo. Mambo ya kutegea form 5 na 6 hatutaki. Kwa hivyo tunataka form 6 na chuo. Tunakutakia kila la kheri na utulie kwenye masomo yako ili upate kufanikiwa. Over.
Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa wito wenu mlioweza kuitikia, na tunawashukuru sana. Allah ndio atawalipa kile mlichoweza kuunga mkono. Lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa binti yangu kufika hatua hii, na nimtakie mema na makubwa yaliyo mbele huko aendako, sababu huu ni mwanzo katika elimu aliyonayo, lakini pia anahitaji elimu zaidi kubwa zaidi ya hapa. Kikubwa zaidi ni kumwombea matokeo mazuri katika mtihani wake utakaoanza mwezi Novemba tarehe 15. Nafikiri sina mengi ya kusema, nimshukuru mamangu, mama mkwe ametoka mbali na pia atarejea mbali tena. Na la shukrani zaidi ni kuwashukuru tu wote waliohudhuria. Nawashukuru sana, nawapenda pia.
Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu.
Sauti.
Jamani, leo ni siku ya kwangu ambayo nina furaha kubwa. Sema tu siwezi kufungua moyo wangu mkaona furaha ambayo ninayo mimi leo, kwa sababu namshukuru Mwenyezi Mungu. Binti yangu kwanza ni binti wa kipekee, ni binti wa kipekee kwenye familia yangu. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kunipa uhai kuwepo siku ya leo mpaka binti yangu, sikutarajia wala sikutegemea kama atafikia mpaka anahitimu na mimi nikiwa hai. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu sana sana sana. Pia namshukuru Mungu mzazi wangu, mama yangu mzazi ambaye ndiyo aliyemlea huyu binti. Amemlea huyu binti akiwa na mwaka mmoja mpaka akiwa na miaka 5 ndo mimi nikamchukua. Kwa Kwa hiyo kwa hadhi ile ndio maana mnamuona akatumia gharama kufika mpaka hapo alipokuwepo leo kuja kuona sherehe ya mjukuu wake. Pia namshukuru mama yake mkubwa ambaye ndio mama yake mlezi akiwa huku Dar es Salaam. Akija Dar es Salaam huyu ndo mama yake ambaye ndo mama yake mlezi. Pia namshukuru mama yake mkubwa ambaye ndo designer wake wa mishono. Ukiona huyu mtoto kavaa nguo kapendeza, kuna mama mkubwa yuko pembeni. Yaani hawezi kupendeza bila mama mkubwa kuwepo pembeni. Anaitwa Mama Leila au Bi Mayasa. Mwingine napenda kumshukuru sana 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 mama yake mdogo. Mama yake mdogo, yeye anajitaga mama mkubwa lakini mimi namuita mama mdogo. Ni teacher. Namshukuru sana mama yake mdogo teacher kwa sababu yeye ndo katufanikishia hiyo keki kuwepo hapo mezani leo kwa gharama zake. Pia nawashukuru wote ambao mliohudhuria leo, mmekuja kunikimbilia. Nashukuru sana sana sana. Namshukuru bibi yake ingawa alichelewa kupata taarifa. Bibi Latifa. Huyu bibi ndo aliyenilea mimi. Bibi Latifa huyu ndo aliyenilea mimi. Kakaa na mimi zaidi ya miaka 3 mama yangu akiwa anakaa Dar es Salaam. Kwa hiyo nimekaa sana na huyu bibi, kwa hiyo na yeye pia napenda kumshukuru uwepo wake hii siku ya leo.
Kwa hiyo mwisho mtakie heri mtoto.
Mwisho wa yote napenda kumpongeza binti yangu kwa sababu ni wengi ambao walianza nao wameshindwa. Ni wengi ambao walitamani wafike mpaka form 4 wameshindwa. Kwa hiyo huyu namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii hatua aliyofikia. Hajanitia fedheha, hajanitia aibu. Matokeo ni matokeo ya matokeo, haijalishi. Lakini kwa hii hatua aliyofikia hapa binti yangu namshukuru sana. Na ninamuahidi zawadi yake. Ninamkabidhi hati ya kiwanja. Nitakuja nitamjengea na nyumba yenye vyumba visivyopungua 15. Ninaahidi mbele ya hadhara hii akiwa ni kama binti yangu. Hongera sana binti yangu. Jamani, asanteni sana. Nawashukuru sana. Jamani, nawashukuru sana. Ninaomba Mwenyezi Mungu atusimamie katika safari yetu ya kurudi majumbani kwetu, na pia bibi yake anatarajia kesho saa 12 asubuhi kuondoka na ndege aina ya Precision Air. Kwa hiyo jamani, nashukuru sana sana sana. Pia namshukuru kameramani kwa kunikimbilia. Asanteni sana.